Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kama ilivyo kwa kila binadamu kwamba maisha yake siku zote yapo kama vile jani la mti, yani huanza kuzaliwa kutoka vizuri litamea, lakini baadaye litaanza kunyauka na baadaye kuondoka kwenye uso wa dunia. Ndivyo hivyo ilivyokuwa tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2022, ambapo ulimwengu wa soka ulipata pigo kubwa kuondokewa na gwiji wa soka ambaye vizazi na vizazi vimekuwa vikimuimba. Hata wale ambao hawakumuona wamekuwa wakisikia stori zake tu na kutazama video zake kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube na sehemu mbalimbali, na kusema kuwa kweli huyu alikuwa ni mwamba wa soka. Hapa anamzungumzia Pele, raia kutoka pale Brazil, ambaye ndiye mwanadamu pekee ambaye amechukua kombe la dunia mara tatu. Alifanya hivyo mwaka 1958, akafanya hivyo tena mwaka 1962 na tena akafanya hivyo mwaka 1970 akiwa na timu ya taifa ya Brazil. Sasa kilicho baada ya kufuatia hapo Pele kutangazwa kufariki kutokana na saratani ya utumbo, mambo mengi yaliendelea. Watu mbalimbali walituma salamu za lambilambi, wengine wakisema kuwa dunia imepoteza mtu muhimu. Cristiano Ronaldo tuliona pia alimuisha, alisema kuwa ni mtu ambaye hawezi kusahaulika. Kylian Mbappe pia alieleza, lakini pia Lionel Messi aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kuwa Pele ni moja ya watu ambao hawatasahaulika kwenye uso wa dunia. Sasa taarifa kutoka pale nchini Brazil ni kwamba kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Brazil, mwili wa Pele utaanza kuagwa leo kwenye uwanja wa Vila Belmiro wa Santos baada ya shughuli za Luiz Inácio ambaye ni rais wa Brazil kuapishwa siku ya jana. Huyo rais wa Brazil ni rais wa 39. Lakini Pele atazikwa Jumanne, huku shughuli za mazishi ikielezwa zitafanana na zile za Malkia, na uwanja ambao utatumika ni ule ule wa Belmiro ambao ni uwanja wa Santos, timu ambayo Pele ameitumikia kwa sehemu kubwa ya maisha yake ya mpira. Uwanja huo ndio utatumika kwenye shughuli za mazishi ya kumwaga Pele. Lakini baada ya hapo shughuli za mazishi zitadumu kwa saa 24, yani kuanzia leo Jumatatu hadi Jumanne, ambapo jeneza lake litapita mitaani, kisha litapita mbele ya nyumba ya mama yake ambaye anaitwa Orace, ambaye kwa mujibu wa vyombo pia vya habari pale Brazil vinaeleza kuwa mama yake Pele amelala tu kitandani na anaripotiwa kuwa na miaka 100. Kisha mwili wa Pele utakwenda kuzikwa kwenye makaburi ya ghorofa ambayo yako pale Brazil, ambayo inaitwa Memorial Necropole Ecumenica, ambayo kwenye makaburi hayo familia tu ya Pele ndio itahusika kwenye mazishi, yani kumpumzisha mpendo wao kwenye makaburi hayo. Inaelezwa kwamba makaburi hayo yaliingia kwenye rekodi ya kitabu cha Guinness mwaka 1991 kuwa makaburi marefu zaidi duniani, yakiwa yamejengwa kwenye jengo la ghorofa 14, na inaelezwa kwamba mwili wa Pele utapumzishwa kwenye ghorofa ya 9. Sasa baada ya taarifa hizo, watu wengi wameshangaa kusikia kuna makaburi ya ghorofa. Ukiangalia kwamba kwa nchi nyingi za Afrika tumezoea kuona kuwa makaburi ni mtu yanachimbwa chini, lakini pale Brazil walibuni makaburi ambayo ni ghorofa, yani unakuta ghorofa refu kabisa, lakini mule ndani kuna makaburi na watu wanapumzishwa. Sasa mwili wa Pele utapumzishwa pale na itakuwa ni kwenye ghorofa ya 9. Sasa mastaa mbalimbali watahudhuria kwenye mazishi hayo, akiwemo nyota wa Brazil, namzungumzia Neymar Jr ambaye yeye tayari pia ameshaelekea kule Brazil, kwa sababu tunasema wiki iliyopita kwenye mchezo wa PSG Neymar alipata kadi nyekundu ambayo itamweka nje karibia kwenye michezo miwili. Sasa Neymar ameona hiyo siwe kesi, bora asogee pale Brazil kwenda kuhakikisha kwamba anampumzisha gwiji wa soka. Pele ni moja ya watu ambao ni maarufu sana duniani, pengine vizazi vya siku hizi hatukuwahi hata kumshuhudia, au hata pengine ambao wengi tumekuwa tukimsikia kwenye vyombo vya habari, tukimsoma kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tukitazama clip zake kwenye mitandao ya kijamii, hakika unaona kuwa alikuwa ni king of beautiful game. Namna alivyokuwa anafunga, chenga alizokuwa anapiga, ni dhahiri shairi kwamba ana haki ya kuimbwa na watu mbalimbali duniani. Na inaelezwa kuwa klabu ya Santos ilikuwa imepanga kuistaafisha jezi namba 10 kwenye klabu hiyo kwamba isitumike, kwa sababu kipindi cha uhai wake na kipindi akichezea klabu hiyo Pele alikuwa akivaa jezi namba 10, lakini wameamua kufutilia mbali mpango huo kusema kuwa jezi hiyo itaendelea kutumika tu, lakini atakuwa anapewa mtu yule ambaye anaonyesha kiwango sahihi, kiwango ambacho kinafaa kuvaa jezi nambari 10, na sio mtu yeyote tu yule ambaye atatokea huko basi unampa jezi namba 10. Hiyo ni kwa klabu ya Santos. Lakini watu mbalimbali pia wameendelea kutuma salamu za lambilambi. Tuliona kwa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pia alituma salamu za lambilambi na kusema kuwa anampa pole rais wa Brazil, lakini pia familia na wanasoka wote duniani kwa kuondokewa na mwamba huyo wa soka. Kwa upande wa Tanzania, kwenye mchezo kati ya Young Africans na Mtibwa Sugar ambao ulipigwa pale Manungu Morogoro siku ya Jumamosi, pale kundi walitoa salamu kama vile za pole, tunasema zile tunapea Heshima kwa Pele kwa dakika moja, ambapo wachezaji na watu wote ambao walikuwa pale uwanjani walisimama kwa ajili ya heshima ya Pele, kwa sababu FIFA pia walielekeza kwenye nchi mbalimbali ambazo zinahusika na mpira wa miguu kuna dakika moja walau ya kutoa heshima kwa gwiji huyo wa soka ambaye alitutoka tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2022. Pele alifariki akiwa na miaka 82. Sasa kwa mujibu wa Voice of Health, yani ni page ya Instagram ambayo huwa inatoa update mbalimbali kuhusiana na mambo ya afya, inaeleza kuwa saratani ya utumbo ni moja ya saratani ambazo huchelewa kugundulika mapema, na mpaka kuigundua saratani hii inakuwa tayari ishaanza kusambaa mwilini. Dalili zake za awali ni kama dalili za vidonda vya tumbo, na wengi wamekuwa wakijitibu kama vidonda vya tumbo tu. Hapa anaelezea kuhusiana na saratani ya utumbo ambayo ndo chanzo cha kifo cha gwiji wa soka duniani, namzungumzia Pele. Sasa ameeleza kuhusiana na ugonjwa kwa kina zaidi. Ngoja nikusomea alichoandika. Anasema kuna tofauti kati ya saratani ya tumbo na saratani ya utumbo. Saratani ya tumbo hutokea kwenye eneo la tumbo, yani stomach cancer, na saratani ya utumbo hutokea eneo la utumbo, mfano saratani ya utumbo mpana, colon cancer na kadhalika. Katika makala hii tumechambua zaidi kuhusu saratani hii ya tumbo, yani stomach cancer, chanzo cha dalili pamoja na tiba zake. Amesema chanzo cha saratani ya tumbo, chanzo halisi cha saratani ya tumbo hakifahamiki, ingawa kuna sababu zenye uhusiano wa karibu sana na tatizo hili la saratani ya tumbo. Moja ya sababu hizo ni pamoja na maambukizi ya bakteria ambayo anaita H. pylori bacteria anayesababisha vidonda vya tumbo, kuvimba kwenye kuta za tumbo yani gastritis, aina ya upungufu wa damu kwa muda mrefu inayojulikana kama pernicious anemia, kuwa na ukuaji yani growth kama vile polyps, ukuaji usio wa kawaida wa seli ndani ya tumbo. Sababu zingine ambazo huongeza hatari ya mtu kupata saratani ya tumbo: uvutaji wa sigara, kuwa tatizo la uzito mkubwa, yani kuwa na tatizo la uzito mkubwa, uzito uliopitiliza, kula vyakula vyenye chumvi nyingi mara kwa mara, unywaji wa pombe kupita kiasi, kufanyiwa upasuaji wa tumbo kwa ajili ya vidonda vya tumbo, maambukizi ya virusi kama vile herpes virus infection, kufanya kazi katika viwanda vya makaa ya mawe, chuma, mbao au mpira, kuwa na historia ya tatizo hili kutokea kwenye familia yako, yani kama vile kwenye ukoo wenu alishawahi kutokea mtu ana tatizo hilo, basi na wewe unaweza kuwepo kwenye uwezekano wa kupata ugonjwa huo. Kwa mujibu wa tatizo hili hutokea kwenye familia, yani kwamba familia kama kuna mtu alishawahi kupata tatizo hili, basi huenda na wewe ukaingia kwenye nafasi hiyo. Anasema vipimo ni baadhi, yani ameuliza vipimo ambavyo vinaweza kuonyesha kwamba je, mtu huyu ana ugonjwa huo, ni kama vipimo vya damu, kipimo cha endoscopy, ultrasound, CT scan. Hizo ni vitu ambavyo vinaweza kuonyesha kwamba mtu ana ugonjwa huo. Sasa kutokana na taarifa hii ambayo tumeipata, labda vitu mbalimbali vinaweza kuchangia mtu kupata saratani ya utumbo au saratani ya tumbo ambayo kwa namna moja ama nyingine haina tiba. Ikishagundulika basi husambaa mwili mzima na inakuwa imeshagundulika, muda umeenda, hivyo ni rahisi kwa mtu kupoteza maisha. Na hii ndio imemuondoa gwiji wa soka duniani. Hapa namzungumzia Pele ambaye ni moja ya nyota wataendelea kuimbwa kwenye ulimwengu wa soka. Ni nyota ambaye ana historia ya kipekee kwa sababu kushinda kombe la dunia mara tatu si kitu kirahisi. Mpaka sasa ukiangalia Messi ameshinda mara moja tu, ambaye ni moja ya gwiji wa soka duniani. Cristiano Ronaldo ambaye pia amecheza vizuri kwenye karia yake mpaka sasa hivi hajawahi kushinda kombe la dunia, lakini hata ambao wamewahi kushinda kombe la dunia na walifanya vizuri wameshinda mara moja tu. Kwa hiyo kwa Pele anaendelea kuheshimiwa kwenye soka sababu rekodi aliyoiweka si kitoto. Hakuna mtu ambaye anaweza kuifikia kiurahisi, bali uwe na kiwango bora, uwe na uwezo wa kufanya vizuri kwenye mpira wa miguu. Sisi tunasema RIP Legend Pele, daima utaendelea kukumbuka kwenye soka. Mimi naitwa Scope Boy, Rider wa Game, Untouchable Touching Master. Till next time, unicheki hapa hapa. Tumeshaanza 23, basi cha muhimu kuendelea kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Choice Sport. Till next time.